Tunashukuru sana Serikali ya Awamu ya Tano kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika halmashauri yetu ya Madaba. Kwa kweli tumekuwa tuna upendeleo wa kipekee. Nafikiri ni kwa sababu pengine ni halmashauri ambayo ilikuwa bado ni mpya, changa, kwa hiyo kulikuwa kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo wakati tumeanza tangu ilipoanzishwa 2015 mpaka tumeanza rasmi Julai 2016, tuliweza kupata fedha kwa awamu tofauti katika jengo hili la utawala. Kwa ujumla wake tulipokea shilingi bilioni 3, ambapo katika first phase tuliweza kuingia mkataba na watu wa TBA. Tulipokea milioni 500 kwanza, ambapo kazi kubwa ni kutengeneza foundation na kutengeneza zile starter column kwa ajili ya first floor. Kazi hiyo ilikamilika, ingawaje tulipitia changamoto nyingi za uchelewaji wa mradi na vikwazo vya hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu tulikamilisha. Na kimsingi mradi ulianza toka 2017, kwa 2017 18 tukaendelea na 9. Changamoto ziliendelea kuwepo, lakini eventually tuliweza kutengeneza mazingira mazuri ya ushirikiano mpaka mradi ukawa umekamilika kwenye ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo ilipofika mwaka jana mwezi Mei mwaka 2020, changamoto ambazo tulikuwa tumepitia zilikuwa zinajumuisha TBA mara nyingi alikuwa anaomba extension period kwa ajili ya kujipanga upya kukamilisha mradi. Kwa hiyo katika mazingira fulani kama uongozi wa mkoa na uongozi wa halmashauri kwa pamoja tukawa na kauli moja ya kusema kwamba basi tusitishe ule mkataba. Kwa hiyo baada ya hapo tukapata baraka za kutoka ofisi ya TAMISEMI kupitia katibu mkuu kwamba tunaweza tukakamilisha wenyewe mradi kwa kupitia force account. Kwa hiyo kuanzia hapo mkurugenzi na timu yake tukajipanga, tukapambana mpaka mradi ambapo ukawa umeshakamilika. Na kimsingi mpaka tunakamilisha mradi tulikuwa tumetumia katika zile bilioni 3 tulikuwa tumeweza kutumia kama bilioni 2.914. Kukawa kuna saving kama ya milioni 85 ambapo tukaielekeza katika kufanya kuweka paving blocks na kutengeneza mifereji kwa ajili ya kipindi cha masika tusiweze kulichafua jengo na likawa linachakaa haraka. Kwa hiyo kila mtumishi ambaye yuko katika jengo hili ameweza kupatiwa kiti na meza kupitia fedha hiyo hiyo. Lakini pia ukumbi wetu wa mikutano tumeweza kuweka viti na meza, lakini pamoja na spika na mic za kuzungumzia kwa ajili ya vikao na waheshimiwa madiwani. Lakini pia na ukumbi wetu wa CMT kwa maana wa Council Management Team inakaa hapo, ukumbi wa management kwa ajili ya vikao mbalimbali na wenyewe umepatiwa furniture. Lakini pia tumeweza kupata na vifaa vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa kumbe matumizi ya force account yana faida kubwa.